Je, wewe ni mwanaume na umewahi kupata tatizo la kupanga uzazi? Hivi karibuni dunia inaweza kushuhudia vidonge vya uzazi wa mpango kwa wanaume. Karibu sana katika SQF Magazine, tuendelee kujifunza juu ya mbinu, taarifa mbalimbali za afya na utimamu wa mwili. Mimi ni Mashina Kelvin. Vidonge vya uzazi wa mpango kwa wanaume na visivyo vya homoni vinaweza kuwa halisi, wanasema wanasayansi ambayo wamepata njia ya seli kuzuia mbegu za kiume zisiweze kuogelea kufikia mji wa mimba na kutunga ujauzito. Kabla ya kuzungumza kwa undani njia hii, kwanza tuongelee uzazi wa mpango kwa ujumla. Uzazi wa mpango ni maamuzi ya hiari ya mtu au wenza juu ya wakati gani waanze kuzaa, watoto wangapi wazae, wapishane kwa umri gani na lini waache kuzaa. Uzazi unawahusu wote wawili, kwa hiyo ni vizuri kuliongelea hili kwa pamoja. Kutokana na majaribio, dawa hii ya kidonge ya kukinga uzazi kwa wanaume inaongezeka na kuwa ya tatu ukijumlisha matumizi ya kinga na upasuaji kwa wanaume. Awali wanawake ndiyo kwa asilimia kubwa wamehusishwa na njia za uzazi wa mpango. Wanawake wamehusishwa na njia za uzazi wa mpango kwa kipindi kirefu ambazo ni njia za vichocheo, njia ya vidonge vya majira kabla, njia ya dharura ya vidonge baada, sindano, kutumia kinga hasa kondom. Hii imekuwa ni njia bora ya kuzuia uzazi, pia kuzuia aina nyingine za magonjwa zinazoweza kuambukizwa kupitia zinaa. Njia za kiasili, njia za vipandikizi, njia ya kutumia kitanzi, upasuaji na uzibaji wa mirija ya uzazi. Kwa maelezo zaidi juu ya njia hizi, tuache liwe somo la siku nyingine. Leo tuendelee kuangazia njia hii mpya ya vidonge kwa wanaume. Uchunguzi uliofanyika kwa panya unabainisha kwamba kuzuia mbegu za kiume kwa angalau saa chache, muda wa kutosha kuzuia kufikia yai. Vipimo vingi zaidi vinapangwa na vinahitajika kufanyia majaribio sungura kabla ya kuwafikia binadamu. Wazo ni kwamba watumiaji wanaweza kumeza kidonge saa moja kabla ya kujamiana na kuweka umakini kwenye muda kwa kuwa kazi yake inaisha baada ya muda mchache. Njia hii inafanyaje kazi? Tofauti na kidonge cha uzazi wa mpango kwa wanawake, njia hii haihusishi homoni yoyote. Wanasayansi wanasema hiyo ni moja ya faida ya mbinu wanayoichunguza na haitahusisha tezi dume na kusababisha madhara yoyote ya upungufu wa homoni za kiume. Badala yake, swichi ya kuogelea mbegu za kiume wanayoilenga ni protini inayoashiria seli inayoitwa soluble adenylyl cyclase au SAC, na kazi ya vidonge itakuwa ni kuzuia au kuziba seli hiyo ya SAC. Katika utafiti wa awali kwa panya uliofadhiliwa na taasisi za kitaifa za afya za Marekani na kuchapishwa katika jarida la Nature Communication, dozi moja ya dawa hiyo inayoitwa TDI 11861 ilizuia mbegu za kiume kabla, wakati na baada ya kujamiana. Athari ya dawa ilidumu kwa karibu saa 3 na kufikia saa 24 ilionekana kama mbegu zimechoka kabisa. Mmoja wa wanasayansi hao, Dr. Melanie Babach kutoka Weill Cornell Medicine huko New York, alisema njia hii ya kuzuia mimba itakuwa ni rahisi zaidi kutumiwa. Ikiwa njia hii itafanya kazi kwa wanadamu, wanaume wanaweza kumeza wakati tu wa kabla ya kujamiana na wataweza kutumia mara nyingi kadiri inapohitajika. Kwa kutumia dawa hii ya vidonge vya kumeza, wanaume wanaweza kufanya maamuzi yao ya uzazi katika maisha yao ya kila siku. Dawa hii, wataalamu wameonya, hailindi dhidi ya magonjwa ya zinaa, hivyo matumizi ya kondom bado yanashauriwa. Profesa Allen Pacey ni profesa wa magonjwa ya wanaume katika chuo cha Sheffield alisema kuna hitaji kubwa la uzazi wa mpango madhubuti unaowezekana wa kumeza kwa wanaume, na ingawa njia nyingi tofauti zimejaribiwa kwa miaka mingi, hakuna hata moja ambayo imefika sokoni. Njia iliyoelezewa hapa ni ya kudhoofisha kimeng'enya muhimu katika mbegu za kiume ambalo ni wazo geni kabisa. Ukweli ni kwamba inaweza kuchukua hatua na kugeuzwa haraka sana, maana njia hii inasisimua.
Ikiwa majaribio kwa panya yanaweza kuigwa kwa wanadamu na kufanya kazi kwa kiwango sawa cha ufanisi, basi hii inaweza kuwa mbinu ya uzazi wa mpango ambayo tumekuwa tukiitafuta. Wakati huo huo, watafiti wengine wamekuwa wakiangalia njia tofauti za kuendelea kuleta majibu katika njia hizi za uzazi wa mpango. Asante sana kwa kufuatilia makala haya hapa hapa ndani ya SQF TV. Hii ni SQF Magazine. Kwa maulizo na taarifa, endelea kutuwekea ujumbe wako kwenye comments. Karibu sana kuendelea kufuatilia kwa afya na utimamu.